Hii inaweza ikawa ni kwa mara ya kwanza kabisa kwa Hamisa Mobetto kuthibitisha kwamba yeye anapenda wanaume wale wenye pesa, anapenda kuwa kwenye mahusiano na wanaume wenye pesa. Jamani, hili ni swala zito kweli kweli. Lakini unapokuja kwenye maisha ya uhalisia, hapa si Hamisa Mobetto tu anayezungumziwa, ila umekuwa ni ugonjwa wa wanawake wengi sana kuchagua, kubagua, yani kwamba mwanaume yule ambaye namuhitaji mimi basi awe ana pesa, kwamba nikikohoa kidogo tu awe na uwezo wa kunihudumia mimi, awe na uwezo wa kunispoil. Sema sasa uwezo ndo hivyo unatofautiana. Kuna wengine wako radhi kuwaacha ama kuwaweka kama spare wanaume wao wanaowapenda, bana, ama wanaume wao walioanza nao, kisa tu hawana yale maisha ambao wanayataka wao, ama wengine kuachana nao kabisa na kwenda kuanzisha mahusiano na watu wengine ambao wanakuwa na pesa, wanakuwa chochote wanachokihitaji wanakipata. Sasa ndo huyo hapa Hamisa Mobetto kwenye Snapchat yake kuna kitu ambacho amekizungumzia hapo kuhusiana na wale wanaume ambao hawana pesa. Yani kuna vitu ambavyo havitaki kabisa. Natamani akiwa kwenye mahusiano basi awe na mtu ambaye atamfanya ajisikie vizuri, atamfanya asile vitu vya kawaida kawaida, awe anakula vya vitu mazuri mazuri, Range Rover ndo kama yote na issue nyingine kama hizo. Jamani, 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 jamani. Mambo hayo. Huyu ni Hamisa Mobetto, lakini huenda kukawa na uhalisia juu ya hilo, kwa sababu ukiangalia background yake ya mahusiano yake ya watu ambao amedate nao tangu tuanze kumfahamu Hamisa Mobetto, wote ni watu wenye majina ama wote ni watu ambao wana pesa, mpaka huyu aliye naye sasa hivi si mtu wa mchezo mchezo. Ni kupitia kwenye Snapchat yake Hamisa Mobetto. Yes. Kuna mtu mmoja ambaye aliyemwendea DM na kushusha pale mistari yake, akionyesha hali ya kumkubali Hamisa Mobetto, akionyesha ile hali ya kumpenda na anatamani kuwa naye. Sema tu yeye mwenyewe akajiwekea vizuizi huyu mtu katika harakati zake za kuzungumza, akajitiisha huruma kwamba hana pesa, yani uwezo wake yeye ni ugali dagaa, wali maharage. Kwa hiyo anaona kama atamshindwa hivi Hamisa Mobetto kwa sababu amekuwa ni mtu wa hivyo kwamba anatamani angekuwa naye, lakini sasa hana uwezo wa range, hana uwezo wa kumpatia Hamisa Mobetto range, hana uwezo wa kumpeleka katika dina manini yale mahoteli makubwa makubwa, na uwezo wa kumfanya aweze kuvaa hivyo. Yani unajua Hamisa Mobetto kumgharamia kwake, mtu umpate mtu kama Hamisa Mobetto kwa kweli, kama tu mahali ndogo kabisa ya mtu kuja kumpatia ni milioni 10. Just imagine milioni 10, yani hiyo ndo mahali ndogo. Ina maana wanaume wote wanaoenda kwake wanajua kabisa ili nimpate Hamisa Mobetto lazima niwe na cha ziada cha kumpiku mwingine, ama niwe na uwezo mkubwa na nitaweza kumiliki mwanamke wa aina ile. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Hamisa Mobetto. Mwanakaka huyu alienda kwa Hamisa Mobetto then akaandika, Hamisa, ni vile sina uwezo, ila ungekuwa mke wangu kwa gharama yoyote, nakupenda sana, na hili naliweka wazi, siti huruma, ila nakuelewa sina uwezo wa renji na vits, uwezo wangu wa ugali dagaa, wali maharage. Eti nakupenda mtu kama wewe, situbu, ila nakufahamisha upendo ni mkubwa kuliko kitu chochote. Jamani, tutakwambia aha, ni utu wala sio kitu. Yani usipende, yani kuna manufaa kwamba usipende kitu bali penda utu. Kwa upande wake anamaanisha kwamba yani anajiona tu yani ni vile tu ana uwezo. Nakwambia Hamisa ni vile tu sina uwezo. Yani anajijua kabisa kwamba hana uwezo wa kumiliki. Kwa sababu Hamisa Mobetto ni zile range, yani kwamba yupo katika level ama yani anatakiwa kuwa na watu ambao wenye uwezo wa kumpatia range ama viti, sio watu wa kumlisha wali maharage ama ugali dagaa, ndo uwezo wake wewe, ndo uwezo wake yeye. Kwa huku anakwambia tu amemfahamisha kwamba upendo ndo mkubwa kuliko kitu chochote, kwamba kwa upande wake yeye ni anampenda zaidi, yani anampenda zaidi, anampenda. Sema ndo hivyo, ana uwezo. Hamisa Mobetto alichokuja kukifanya ni kumjibu na kumwambia kwamba kwenye ugali na dagaa hapo ndipo niliposhindwa. Yani hapo kwenye ugali dagaa, kwa sababu jamaa amesema mi uwezo wangu ni wa ugali dagaa wali maharage.
Ni kwamba kwenye range huko sipo kabisa wala viti. Kwa hiyo yeye ameona kabisa kwamba kweli kabisa sitowezana na wewe kwa sababu mimi kwa ugali na dagaa ndipo niliposhindwa. Ina maana Hamisa vitu ambavyo hawezi kuvila ama eti awe na mwanaume wa kawaida tu ambaye anakuwa anamlisha ugali dagaa kila siku, wali na maharage, ni vitu ambavyo haviwezi. Kwa hiyo hapo ndipo aliposhindwa. Yesu mtu wa ugali dagaa, Yesu mtu wa ugali sijui vitu gani vitu gani, ni mtu wa mambo ya juu juu. Jamani nyie, Hamisa Mobetto huyo. Ila ukirudi kweli kwenye historia yake wanaume ambao amedate nao, ukija kwa upande wa Majizo ambaye amezaa naye mtoto wa kwanza yule Fantasy, unamwona sasa hivi ni mkurugenzi wa EFM, ni tajiri of course, ana uwezo yeah, naweza nikasema ana uwezo hivyo. Lakini akaja Diamond Platnumz, naye ni mtu si haba, ana uwezo kweli kweli. Kwa ni moja kati ya watu ambao ni wawili ambao wamezaa nao na wote wana uwezo. Kwa unaweza kuona kabisa kwamba hata anaenda sehemu ambayo hata kama mimi nikipata shida ama mtoto wangu hawezi akapata shida. Sababu kwa vyovyote hawezi mtoto akakumbukwa alafu mimi mzazi, mama mzazi nisikumbukwe. Katika kile cha mtoto na mimi najua nitapata cha juu. Ndio maana naambiwa shida sio kuzaa, shida ni umezaa na nani? Yaani umezaa na nani? Wewe mwanaume uliozaa naye ana uwezo wa kukulea wewe na huyo mtoto. Kwa watu huwa wanaangalia hapo kwamba Diamond sio kwamba amependa kuwa na hao watoto wote, ila hao wanawake ambao wamekuwa wakijisogeza kwake walitamani waweze kupata watoto naye, kwa sababu wanajua kabisa kwenye sehemu ya urithi na sisi ama mtoto wangu mimi ni lazima atakuwepo. Kwa ndo iko kitu ambacho kina kipo kipogo tu kwa wanawake, yani wapogo hivyo. Kuna mtu anasema yani hapa bora hata nijitiishe mimba tu nionekane nami ni mmoja kati ya warithi huko, hata kama akiniacha, lakini mtoto wake yupo ambaye ataendelea kunitambulisha kwamba mimi niko na huyu jamaa kwa hali yoyote ile. Kwa Hamisa Mobetto hata juzi kati alivyozungumzia kule kuhusiana kwamba na gari sijui nini, amesema kwamba yeye yule si mwanaume wa kwanza, huyu wake sasa hivi sio wa kwanza kumpa gari, kwa sababu hata wazazi wenzake, wazazi wenza wamempatia gari. Na kuna ile la RAV4 ambayo anasema mwenyewe ameuza, yani Majizo alishawahi kumpatia gari, even Diamond Platnumz alishawahi kumpatia gari, mababy daddy wake. Kwa uwezo wao pia si haba, ila huyu aliyempatia range sasa, range alafu sio birthday wala nini, ni siku tu ya kawaida ambayo aliona leo nataka ni msurprise baby kwa range, afa anakuambia pokea zawadi ndogo, yani hiyo kwake ni ndogo sana range. Huyu ni Hamisa Mobetto jamani, amesema yeye yani ni mtu wa hivyo. Ukija kwa upande mwingine kuna Rick Ross huko tena, huyo ndo watu kabisa walijua kama ni kweli Hamisa Mobetto yuko na Rick Ross, basi ni kweli hakuna mapenzi ama hakuna mahusiano hapa, bali ni pesa. Sababu kwa vyovyote unavyomuona Hamisa Mobetto kuja kudate na mtu kama Rick Ross ni vitu viwili tofauti. Hamisa Mobetto yako classic, apenda akiwa na mtu basi kuendana endana. Iko jinsi tu ukimwangalia Hamisa Mobetto unaweza kumtafsiri hivyo. Sasa leo hii akawa na mtu kama Rick Ross, pesa anazo, lakini kimuonekano tu anasema hapana, hapana. Jamani, kweli tutafute tu pesa. Kwa ndo vitu ambavyo Hamisa Mobetto yani ndo mambo yake hayo, kati ya wanaume ambao tumewahi kuwafahamu na wamekuwa wakisikika zaidi kwamba hao wamepita na Hamisa. Naamini wapo wengine ambao hatuwafahamu. Hata huyu wa sasa hivi hatumfahamu, ila tu tunajua stori zake kupitia kwa Hamisa kwamba ni mwanaume ambaye anamjali, ni mwanaume ambaye yuko tayari kutoa chochote kwa ajili yake. Mfano tu hiyo gari na tafsiri uwezo mkubwa sana aliokuwa nao huyo mwanaume wa sasa hivi. Kwa hiyo Hamisa amemkataa huyo mwanaume wa watu, huyo mwanaume ambaye amejimaliza hapa na kusema anampenda, ila tu range ndo, yani ana uwezo wa range wala viti, ye uwezo wake ni ugali dagaa. Hamisa amesema abadan, ugali dagaa ndio ameshindwa, hawezi kabisa vitu kama hivyo. Je, wewe ni vitu gani unavitazama kwa mwanaume? Ni vitu gani ambavyo unaviangalia kabla ya kuanza mahusiano na mtu? Je, unaangalia uwezo wake kipesa? Unaangalia just mapenzi? Ama ni kitu gani ambacho unakitazama zaidi? Hebu achilia komenti yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph nikutakia.